Sasa leo katika hadithi mbili zilizobaki, hadithi ya kwanza katika hisabu ni hadithi ya 2123. Hadithi hii kharaja al-Bazzaru biisnadihi an Hudhaifata radhiyallahu anhu, Hudhaifata al-Yamani qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani Jibrilu, alinijia mimi Jibril. Bwana Mtume anasema alijiliwa na malaika Jibril. Fa idha fi kaffihi, ukitahamaki katika kitanga cha mkono wa Jibril, miratun, kuna kioo. Jibril alikuja kumtembelea Bwana Mtume. Anasema Bwana Mtume, ukitahamaki katika kitanga cha mkono wa Jibril, miratun, kuna kioo, kaasfa almiraya, yani kioo hicho kilikuwa safi mno, kilikuwa kioo kilicho safi mno, lakini sio kisafi tu, wa ahsaniha, na kilikuwa kizuri chake, kilikuwa kioo bora kabisa. Wa idha fi wasatiha, ukitahamaki katikati ya kile kioo, nuktatun saudaun, palikuwa na kitone cheusi au doa jeusi, palikuwa na rangi nyeusi. Qal tayib, qal, akasema, qultu, Mtume anasema nikasema, ya Jibril, ewe Jibril, ma hadhihi, hichi kioo hichi umekusudia mfano wa nini huu? Ma hadhihi, hichi kioo unachonionyesha ambacho katikati kina hii rangi nyeusi, bila shaka masomo yako wewe ni kwa mifano, hapa unakusudia kunifahamisha nini? Qal, Jibril akamjibu Bwana Mtume akasema, hadhihi dunia, hii yote hii unayoona inang'ara, hii ni dunia hii, swafauha, kule kuwa safi kwake, wa husnuha, na ule uzuri wake. Hii ni dunia hii, kile kioo hii ni dunia. Kala, anasema mtoaji wa hadithi, Mtume akasema, qultu ma hadhihi alkam'atu saudau, ijidoa jeusi hapa kati lina maana gani? Fi wasatiha, katikati ya hichi kioo. Qala, akasema hadhihi aljumua. Qala qultu wa mal jumuatu? Qala yaumun min ayami rabbika adhim. Sema hii ni siku ya Aljumaa. Hii unayoiona katikati hapa ni siku ya mkusanyiko, ni siku ya Aljumaa. Mtume akarudi kuuliza tena, wamal jumuatu, Ijumaa gani hiyo? Au unakusudia nini kwa hiyo Ijumaa? Qal, Jibrilu akasema, yaumun min ayami rabbika, hii ni siku maalum katika siku za Mola wako adhim. Hii ni siku tukufu kabisa, yaumun adhim min ayami rabbika, ni siku tukufu kabisa katika siku za Mola wako. Jibrili akaendelea kusema, wasa ukhbiruka bisharafihi, nitakufahamisha sharafu ya siku hii, wa fadhilihi, Nitakufahamisha ubora wa siku hii, wasmihi, nitakufahamisha na jina lake, fil akhira, huko akhira takufahamisha, utaijua. Amma sharafuhu, ama utukufu wa siku hii, wa fadhiluhu, na fadhila ya siku hii, wasmuhu, na jina la siku hii, fi dunia, katika dunia, fa inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka na kuzidi kheri zake, jamaa fihi amra alkhalqi, amekusanya ndani ya siku hii mambo ya viumbe. Wa amma ma yurja fihi, ama kinachotarajiwa ndani ya siku hii, fa inna fihi sa'atan, ndani ya siku hii ya Ijumaa uko muda, la yuwafiquha abdun muslimun, muda huo hatouwafiki mja aliye Muislamu au amatun muslimatun, au mwanamke aliye Muislamu, wawili hawa yasalani llaha, wakawa katika muda huo wanamuomba Allah mtukufu, fiha, ndani ya huo muda, khairan illa a'tahuma iyahu, isipokuwa Mungu anawapa hiyo kheri waliomuomba, ikiwa watawafiki kuomba katika huo muda ambao umo ndani ya siku ya Ijumaa. Ni siku tukufu sana, ni siku yenye sharafu sana, ni siku yenye fadhila sana. Siku hii anasema Jibril, uko muda ikiwa mja Muislamu wa kiume au wa kike atakuwa na mahitaji yake mbele za Allah, na hayo mahitaji yakawa siyo ya maasi, akiswadifu kumuomba Allah katika wakati huo, basi Mwenyezi Mungu humkubalia dua yake. Na huu muda wanawazuoni wameuzungumza kwa kauli nyingi sana, kauli zake ziko nyingi. Wengine wanasema siku yote ya Ijumaa, wengine wanasema pale atakapokaa imamu baina ya hutuba mbili, wengine wanasema pale anapopanda katika mimbari, wengine wanasema baada ya salati al-asri. Ili mradi akwali ziko nyingi, na umefichwa huu wakati kwa madhumuni ya kwamba siku hii mtu ajitahidi sana kufanya ibada, kumuomba Allah, laalla akasadifu huo wakati ambao Mwenyezi Mungu ameuweka ndani ya siku ya Ijumaa. Hakuweka kuwa waziwazi kwa sababu watu wangelikuwa wavivu, kama ilivyokuja katika Lailatul Qadri. Lailatul Qadri hapo kabla Mwenyezi Mungu alimfahamisha mtume wake, akawa anaijua kabisa Lailatul Qadri iko katika siku fulani, lakini kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuona watu wakibainishiwa ni usiku fulani watakoroma siku zote, wangojee ile siku iliyoainishwa na Bwana Mtume ndio waitafute Lailatul Qadri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrishwa aifumbe siku hiyo. Kwa hivyo ikawa sasa ameielezea tu inatarajiwa katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inatarajiwa katika siku za witiri 21, 23, 25, 27, 29. Hizi siku inatarajiwa Lailatul Qadri.
Lakini ili wewe usiikose Lailatul Qadri, ikiwezekana kuanzia mwezi 15 ya Ramadhani, hapa wewe sasa fanya kufunga kibwebwe kama alivyokuwa Bwana Mtume likiingia 10 la mwisho. Wewe anzia 15, usilale usiku wote, 16, 17, 20 mpaka mwezi 30. Ukifanya hivyo Lailatul Qadri itakuwa na wewe umeipata. Kwa hivyo na hii saatul ijaba katika siku ya Ijumaa, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala hakumtaka mtume wake aibainishe kwamba iko katika wakati kadha, lakini imo ndani ya siku ya Ijumaa. Tunafahamiana eh? Tayib, fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala jamaa fihi amra alkhalqi, katika siku ya Ijumaa ndiyo amekusanya mambo ya viumbe wake wote. Wa amma ma yurja fihi, ama kinachotarajiwa ndani ya siku ya Ijumaa, fa inna fihi sa'atan, ndani ya siku ya Ijumaa uko muda, la yuwafiquha abdun muslimun, haendi sambamba nao mja Muislamu, au amatun muslimatun, au mwanamke Muislamu, yasalani llaha, wakawa watu hao wanamuomba Allah fiha, katika wakati huo, khaira illa a'tahuma iyahu, isipokuwa Mungu huwapa ilo walilomuomba kupitia wakati huo. Kwa hivyo kama ilivyokuwa kuna miezi mitukufu kuizidi mingine na kuna masaa matukufu kuyazidi mengine, haya yamekuja kupitia hadithi za Bwana Mtume na aya za Qur'ani. Tayib, wa amma sharafuhu, ama sharaf utukufu wa siku hii ya Ijumaa, wa fadhiluhu, na ubora wake, wasmuhu, na jina lake, fil akhira, huko akhira, fa inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha sayyara ahla aljannati ila aljanna, atakapowafikisha watu wa peponi peponi. Idha sayyara ahla aljannati ila aljanna, atakapowafanya watu wa peponi kuwa wakazi wa peponi, kwa maana washaingia peponi. Wa adkhala ahla nnari nnara, na watu wa motoni akawaingiza motoni, naudhu billah. Wajarati alaihim ayamuhuma, kwa makundi yote mawili yakapita masiku yao, pamoja na kwamba huko tunakokwenda hakutakuwako na jua la kuweza kujua leo Jumamosi na sasa jua limezama, ishaingia Jumapili. Hakutakuwa na jua huko, hakutakuwa na mwezi huko, hakutakuwa na mchana huko, hakutakuwa na usiku huko. Huko kutakuwa na nur. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo anayejua hali gani kutakuwa huko na neema zake. Sawa eh? Hakutakuwa shamsan wala zamharira eh? Hakutakuwa na jua wala baridi huko, kutakuwa na maisha ya aina yake. Ndiyo maana Bwana Mtume akawa anazungumza, la udhunun samiat wala ainun raat wala khatara ala qalbi basharin. Mambo ya huko yamebaki kuwa ya huko, anayeyajua ni Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anatusifia huko, habari zake ni kubwa. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila, matunda, vinywaji, vilaji, wake, starehe, Neema hapa hajapatapo mtu kuneemeka kama neema atakazoneemeshwa huko tunakokwenda. Fa inna Allaha ta'ala idha sayyara ahla aljannati, akishakuwafikisha watu wa peponi ila aljanna, Allah tabaraka wa taala akitufikisha peponi, wa adkhala ahla nnari nara, na akawaingiza makafiri motoni, wajarati alaihim ayamuhuma, yote mapande mawili haya zikapita siku zao, wasaatuhuma, zikapita na saa zao, laisa biha lailun, kwanza ifahamike hakuna usiku, wala naharun, wala hakuna mchana. Haya masaa yatapita kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, Yatapita kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, si kwa maana ya kujua jua limeshazama. Ayamu yatapita kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, sio watu watajua Jumatatu ishamaliza. Hapana. Kwa sababu gani? Laisa biha lailun wala naharun illa qad alima Allahu, isipokuwa Mungu yeye atakuwa anajua siku fulani imekwisha, siku fulani imekwisha. Qad alima Allahu miqdara dhalika, atakuwa Mungu yeye anajua kiasi cha ile saa, kiasi cha ule usiku, wa saatihi, na masaa yake. Allah yeye anajua. Fa idha kana aljumua, sasa ule mzunguko utakuwa unazunguka tena Kwa kuwa Mungu anajua Jumamosi imekwisha, Jumapili imekwisha, Ijumaa imekwisha, ile Alhamisi imekwisha, Ijumaa ishaingia. Lakini anayejua hivyo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa peponi wala wa motoni hawatajua kuwa leo ni Ijumaa au Alhamisi, kwa sababu kinachowafanya wajue ni muendaji wa jua na mwezi, na hivi vitu vitakuwa havipo. Tumefahamiana eh? Tayib. Fa idha kana, ndipo fa idha kana yaumul jumuati fil hini alladhi yabruzu, ndipo itakapokuwa siku ya Ijumaa katika ule wakati ambapo hudhihiri au yakharuju fihi ahlul jumaati ila jumaatihim, au ule wakati kikawaida duniani walikuwa wanatoka wale wanaokwenda kuswali Ijumaa kwenda katika Ijumaa zao. Ndiyo fa idha kana yaumul jumuati, kwa kule peponi itakapokuwa ile siku ya Ijumaa kwa mnasaba wa huku duniani, filhini, katika ule ule wakati ladhi ambao yabruzu, mtu alikuwa anatoka sasa kuelekea msikitini, utakapofika wakati ule, au yakharuju, hiyo yabruzu na yakharuju maana moja, alikuwa anatoka fihi, ndani ya wakati huo, ahlul jumuati, watu wal juma, ila jumaatihim, kwenda katika aljumaa zao. Ukifika muda huo, kwa hiyo siku ya Ijumaa, nada munadi, atatoa tangazo, mtoaji tangazo wa Allah subhana atatoa tangazo katika viwanja vya pepo. Tangazo linasemaje? Ya ahlal jannati, enyi wakazi wa peponi. Tangazo min indillahi, linatoka mbele za Allah subhana. Wanatangaziwa watu wa peponi kwa mnasaba wa kwao wao, hawajui kuwa ni siku ya Ijumaa, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba siku ile ni siku ya Ijumaa. Tangazo litakuja, ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, ukhruju ila dari almazid, keni Mwende katika nyumba ya ziada. Baada ya malipo muliyoyapewa, kuna ile ziada katika aya tuliyoisoma jana, lilladhina ahsanu alhusna wa ziada, wale walioshikamana na twaa katika dunia hii wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, kwanza Mwenyezi Mungu atawalipa pepo. Ukiacha pepo wa ziada, Mungu atawapa na ziada ambayo hiyo haiko katika mkataba na Mwenyezi Mungu, atatoa yeye mwenyewe kwa furaha yake. Ziada gani hiyo? Wakishakukaa watu wa peponi wakineemeka, Allah atawauliza, je, mmeridhika? Watu wa peponi watajibu, rabbana wama lana alla nardha, tuna nini tusiridhike? Neema ndiyo hizi, maisha ndiyo hizi. Anawambia, basi mimi nataka kukupeni kitu kilicho bora na kizuri zaidi kuliko hicho. Cha kwanza, sitowaghadhibikia tena abada. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataidhihirisha dhati yake kwa waja wake wema peponi. Watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhana, hadithi zinasema kama sio ile kanafi ya Mwenyezi Mungu ikidhihiri ile nuru, ingelikuwa hata watu wapoteze fahamu wafilie mbali, lakini kwa kuwa watakuwa wameandaliwa, Mungu atawapa kanafi ya kuweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tukaione dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda Tayib, wataitwa watu wa peponi, ukhruju, tokeni, ila daril mazidi, mwende katika nyumba ya kupewa ziada, ya kupewa asante, ya kupewa bahashishi. La ya'lamu sa'atahu, anasema Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake, kwa kweli hakuna anayejua ukubwa wa nyumba hiyo. Saatahu, upana wa nyumba hiyo, eneo la nyumba hiyo, wa ardhahu, na upana wake, wa tulahu, na urefu wake, illa Allah, isipokuwa ni Allah peke yake ndio anayejua ukubwa wa jengo hilo. Darul Mazid, limeandikwa hivyo jengo hilo ni jengo la kupewa ziada ya hongera na ahsante kwa kutekeleza amri za Mola wenu. Darul Mazid, illa Allahu azza wa jalla. Fayakhrujuna, kwa hivyo watatoka watu wa peponi, fi kuthbani minal miski, wakiwa wananukia wazuri wazuri, wana lile vuguvugu la manukato ya miski. Qala Hudhaifa, Hudhaifa ibn al-Yamani anasema, wa innahu lahuwa ashaddu bayadan min ndio daqiqikum, yani iyo miski yenyewe namna inavong'ara na kupendeza ni nyeupe zaidi kuliko huu unga wenu ambao mnasema labda supa, inang'ara kweli kweli. Qala, anasema fayakhruju, ndio ghilmanul anbiyai, kwanza watatoka vijana wa mitume watatoka vijana wa mitume bimanabiri min nurin, watatoka wakiwa pamoja na mimbar za nuru. Watoto wa mitume Waliowaamini baba zao kama ni mitume wa Allah hawatapata nafasi hizo kwa sababu tu alikuwa mtoto wa mtume kama yule mtoto wa Nuh. Sawa eh? Tayib. Wa yakhruju ghilmanul mu'minina, na watatoka watoto wa waumini wale waliokufa wadogo eh? Watatoka watoto wa waumini bikarasi min yakutin, wao watatoka katika zile pepo wakiwa na nini? Viti, lakini vilivyotengenezwa kwa yakuti, hiyo ni madini. Qala, anasema Bwana Hudhaifa, Mtume akasema, fa idha wudhi'at lahum wa akhadha alqaumu majalisahum, patakapowekwa kwa watu hao hizo viti walivyotoka navyo watoto wa waumini ili wakalie hawa watu waliokuja na zile nini waliotoka nazo watoto wa manabii. Fayakhruju ghilmanul anbiya bina manabiri na mimbari za nuru nazo zitawekwa, watakaa waumini katika maeneo yao. Ndio anasema fa idha wudhi'at lahum, patakapowekwa hizo mimbari, patakapowekwa hivyo viti, wa akhadha alqaumu majalisahum, na watu wakawa wamekaa katika nafasi zao. Ba'atha Allahu tabaraka wa taala alaihim riha, Mwenyezi Mungu atawapelekea watu hawa waliokusanyika katika Darul Mazid, atawapelekea upepo maalum, ule upepo laini, upepo mzuri, upepo wa furaha, anawapelekea huo upepo. Tudaa almuthira, upepo wenyewe unaitwa ni upepo ambao wenye kufukiza, wenye muthira, wenye kututumua manukato na perfume. Muthira, huo ni upepo maalum. Tuthiru alaihim athabira almiski, unaona utakuwa unawafukiza manukato ya miski wakati wakiwa wamekaa katika hizo mimbar, wakati wakiwa wamekaa katika hivyo viti vya yakuti, watakuwa wanafukizwa katika hali hiyo. Athabira almiski aladhfar, watakuwa wakifukizwa manukato yaliyo ya thamani sana. Fatudkhiluhu min tahti thiyabihim, hayo manukato ule upepo utayaingiza kupitia chini ya nguo zao. Watukhurijuhu, na utayatoa min wujuhihim, fi wujuhihim, kupitia katika nyuso zao, wa ash'arihim, na katika nywele zao. Fatilka rihu, upepo huo, aalamu, yani unafahamu vizuri, kaifa tasnau bidhalika almiski, uyafanye nini miski hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta, min tilka almar'ati, kutokana na yule mwanamke ambaye atakuwa anapambwa. Sawa, min tilka almar'a, kuliko mwanamke huyo, lau dufia ilaiha dhalika tib, kama angelipewa manukato hayo biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yaani mwanamke si mtu wa kujipamba, na haya si manukato ndiyo ya kujipambia. Huu upepo wa huku peponi utajua kumpamba zaidi huyu mwanamke kuliko mwanamke mwenyewe angelipewa hayo manukato ajipodoe. Ushafahamu? Yani kama kwamba wamepelekwa saluni, tulisoma hapo nyuma kama kwamba wamepelekwa saluni. Huyu mpambaji wenyewe katika saluni ambaye ndo huo upepo unajua kupamba zaidi kuliko mwanamke anayepewa vitu vya kujipamba, hawezi kujipamba kama vile ambavyo upepo utawapamba watu hawa waliokuja katika Darul Mazidi. Nadhani hapo nimefahamika.
Yatakuwa hayo biidhnillahi.